Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, it another time tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na ubingwa wa Ligi Kuu Bara wampa wakati mgomo Cedric Kaze. Kumbuka Kocha wa Yanga Cedric Kaze ni kocha mkuu aliweza kufunguka na kusema kuwa shauku kubwa la mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga ni kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara, jambo ambalo linalompasua kichwa kuweza kutimiza malengo hayo. Yanga ipo nafasi ya kwanza kibindoni ikiwa na pointi zake 31 baada ya kuweza kucheza mechi 13 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze alisema kuwa anatambua shauku ya mashabiki na viongozi ni kutoa ubingwa. Jambo hilo litawezekana ikiwa mashabiki watazidi kujitokeza kwa wingi uwanjani. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba najua kwamba mashabiki wanahitaji kuona tunatoa ubingwa, hiyo pia ni furaha ya viongozi, ila kwa sasa bado tuna kazi ya kufanya kwanza, ndipo tupate matokeo yatatupa picha ya kile ambacho tunakihitaji. Ushindani ni mkubwa, jambo ambalo linaleta wakati mgumu katika kufikiria namna ya kufanya na kuweza kufikia malengo. Kazi ni ngumu, ila tunaamini tutafikia kile ambacho tunakifikiria kwa wakati huu. Ninaweza kusema neno moja tu kwa mashabiki, wajitokeze kwa wingi uwanjani kusapoti timu, mambo mengine yatafuata. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akiweza kuomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi na mambo mengine yatafuata. Kumbuka kwa siku ya jana Yanga waliweza kukwea kileleni mara baada ya kutoka kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania ya Dodoma kwa bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa ni wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Goli pekee la timu ya wananchi liliwekwa kimiani na Deus Kaseke ambaye amefunga mabao mawili kwenye mechi mbili mfululizo akiwatungua Azam, na kwa siku ya jana akaweza kuwaadhibu klabu ya JKT Tanzania. Licha ya kumkosa nahodha wao Lamine Moro, bado Yanga wameendelea kuwa na ukuta mgumu ambapo safu hiyo ya ulinzi imeweza kuruhusu mabao manne pekee hadi sasa, japokuwa safu ya ushambuliaji inaonekana kukosa makali ya kufumania nyavu, ikiwa ni mwendelezo wa kushinda magoli yasiyozidi mawili. Kwa ushindi huo ambao Yanga waliweza kupata kwa siku ya jana, waliweza kusalia kileleni mwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 31 wakiwa wameshuka uwanjani mara 13. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniacha komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.